Namna gani? Ataandaa meza mbele yako, atakuandalia karamu machoni pa watesi, atakuinua machoni pa wale waliokudharau, atakufanya uwe mtu mkubwa kwa namna ya pekee, namna isiyochunguzika, namna isiyo sijui nisemeje, namna ambayo haitabiriki katika akili za kibinadamu. Bwana atakuinua, Bwana atakufanya kuwa kichwa kama alivyozungumza, lakini sharti uweze kutembea naye. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja miaka nyuma kidogo, nafikiri ushuhuda nishatoa, lakini ngoja nikurudishie tena kwa sababu wasikilizaji wako wa namna mbalimbali. Miaka ya nyuma kidogo nilipokuwa napambana kihuduma, wakati fulani na mimi nikawa kama mwanadamu nimefadhaika kwa ajili, hakuna mtu asiyependa mema, hakuna mtu asiyependa mafanikio. Lakini siku moja nilikutana na mtumishi mwenzangu, akawa ananishuhudia habari ya mafanikio yake. Yale zile habari zake zikawa zinaniumiza moyo, kwa sababu kabisa nilijua ya kwamba sasa huyu tayari sasa ananifadhaisha kwa sababu yale mafanikio yake yananifanya mimi sasa nijisikie tofauti kabisa, nijisikie kufadhaika. Kwa nini? Mimi nimemtangulia katika huduma, ninafanya mambo mengi mbalimbali, lakini ajabu sasa mimi bado niko nyuma sana. Lakini Mungu aliona nilivyoumia, na kwa sababu siku zote hapendi nipotee, yeye Mungu usiku ule ule akanitokea katika ulimwengu wa roho. Ghafla nikajikuta nimeingia kwenye ndoto fupi ya namna fulani ya ajabu. Nikajikuta kwamba wakati nimeingia kwenye ule ulimwengu wa roho, ule ndoto, sauti ikaja kutoka juu ikisema achana na mafanikio ya watu wengine, wewe tafuta kutembea na Mungu. Alafu baadaye nikashtuka pale pale, nikarudi kwenye ufahamu wa kawaida. Nikasema kumbe Mungu anashughulika na mimi. Mungu anajua mahitaji yangu. Hakutaka nifanikiwe kwa mawazo yangu, anataka mimi nitafute kutembea na yeye ili aweze kunifanikisha anavyojisikia mwenyewe kwa utukufu wa jina lake. Na kutoka pale nikatulia sasa, nikaanza kusikiliza maelekezo ya kiroho, nikaanza kuacha kufadhaika, nikaanza kuacha mambo mengine ambayo yalikuwa yananiumiza moyo, nikaanza kuangalia vitu vya watu kwa jicho la rohoni kwamba hapana, hivi si vya kwangu. Bwana ameandaa mambo yangu mazuri makubwa, kwa sababu anasema mimi nitafute kutembea na yeye. Nikifanikiwa kutembea na yeye, siku moja ataandaa meza machoni pa watesi wangu, wale ambao walikuwa wananidharau, walikuwa wananidunisha, wananiona kana kwamba mimi sijui chochote. Maana wengine walikuwa wanasema ya wewe mchungaji hajui kuhubiri, huyu mchungaji hajui kuomba, huyu mchungaji hajui kufundisha. Walikuwa wananidharau wengine ambao kwa mtazamo wao na kwa maono yao, wao walitaka nikidhi vigezo vyao. Kumbe vigezo vya kibinadamu si kitu mbele za Bwana. Bwana anataka nikidhi vigezo vya kiungu, vigezo vile ambavyo yeye amevitaka mimi nitembee na yeye, nitende kama yeye anavyotaka. Maana Mungu ana maelekezo ya kila huduma. Kila mtu amepewa ufunuo kwa namna yake, na inapaswa nitembee katika ufunuo ambao Bwana ameweka ndani mwangu. Na nikitoka pale nikajifunza kwamba kumbe kuna kitu inaitwa kutembea na Mungu. Ili nifike mahali pazuri pa Bwana kuandaa meza machoni pa watesi wangu, inabidi nianze kutenda, inabidi kuanza kutembea na Mungu. Oh, haleluya! Msikilizaji wangu, ninaelekea kabisa kuelekea maeneo ya kukufanya uzidi kuchamka zaidi. Ngoja, ndio maana sasa hapa akasema ataandaa meza machoni pa watesi, alafu akasema amen, atakupaka mafuta kichwani pako. Alafu baada ya Yesu akasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Huyo mtu ambaye anatembea na Mungu ni mtu wa thamani kubwa sana mbele za Bwana. Ndio maana akasema mwingine akasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo. Huyo mtu anayetembea na Mungu wala kifo hakina nguvu kwake. Mauti ni kitu kidogo, maana yeye, kumbuka, Mungu wetu ndiyo kila kitu. Maana akasema njia za kutoka mautini zina Jehova Mungu wetu. Huyu ndiye Mungu pekee anayeweza kumfanya mtu apite kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Na kushauri mtu wa Mungu, jifunze kutembea na Mungu. Tafuta ulimwengu unaokuzunguka ili uweze kuangalia. Ngoja nikupe maandiko machache kidogo, maana muda wetu unazidi kwenda mbele. Unajua katika ulimwengu wa roho au katika kutembea na Mungu sio nyepesi, sio kazi nyepesi. Unaweza ukasikia tu mtu anashuhudia kama ninavyoshuhudia mambo yangu ukadhani ni vyepesi. Hapana. Kila mtu anajua maumivu yake anayoyapata wakati anajaribiwa. Kila mtu anajua maumivu yake wakati anapitishwa kwenye jangwa fulani, kwenye mazingira fulani magumu. Kila mtu anajua maumivu yake wakati anapopitishwa kwenye eneo la kushangaza la ajabu. Oh, haleluya. Maandiko yanaeleza wazi kabisa kwamba kwenye kitabu cha, hebu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Balaamu. Huyu bwana Balaamu, maandiko yanaonyesha wazi kwamba kuna mtu alimfalme anaitwa Balaki. Balaki baadaye akawaona Waisraeli, Akapata taarifa zao baada ya kuwaua wale wafalme wa ng'ambo ya mto kule. Sasa huyu bwana Balaamu akasema, lo, sasa hao Waisraeli watakuja kutumaliza kama vile ng'ombe anavyolamba majani. Naona akatafakari akasema, kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu, huyo nasikiaga kitani mtu hadi inampata. Basi huyu Balaki akaenda akatuma wajumbe kwenda kumwita huyu mtu anaitwa Balaamu. Na baadaye wajumbe wake walipofika, Balaamu akawaambia wajumbe wake, mimi siwezi kufanya jambo lolote kinyume na Bwana, lile ambalo Bwana atazungumza na mimi.